Tumejipanga vizuri. Tunafahamu ni mchezo mkubwa, mchezo mzuri, mchezo ambao si tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla inatolea macho kwenye pambano hili. Ni hivi karibuni tu wenzetu naona wameanza tabia ya kutafuta kichaka cha kujificha kwamba they don't care kuhusu dabi, kwamba wao Yanga wanajiandaa kutufunga tu sisi, hawafikiri vitu vingine. Ni kichaka tu cha kushindwa ku appreciate ubora ambao tuko nao. Kimsingi Young Africans tunafurahi kumfunga Simba kwenye dabi, na hakuna timu duniani ambayo haienjoy kumfunga mpinzani wake kwenye dabi. Sisi tuna enjoy sana kuwafunga Simba Sports kwenye dabi, na inshallah Jumapili Mwenyezi Mungu akitujalia tutawafunga tena na tutafurahi tena. Kwa hiyo maandalizi ambayo tuko nayo ni maandalizi mazuri. Yes, tumetoka kwenye mchezo wa Champions League dhidi ya Al Hilal, zilikuwa mechi mbili ngumu. Tulitoka sare nyumbani tukapoteza goli 1-0 ugenini, kwa hiyo tukatolewa kwenye michuano ya Champions League. Lakini kutolewa Champions League, bahati mbaya, watu wasiokuwa na nia njema na Young Africans wamecreate agenda kwamba kutolewa kule kwenye Champions League kuna tafsiri kwamba Yanga ni timu mbovu. Lakini kwenye mpira kila timu huwa inapata ambacho Young Africans imekipata. Hii propaganda ambayo watu wameitengeneza kwamba hizi mechi mbili za Champions League Yanga kushindwa kwenda kwenye group stage, wame highlight kwamba ndio performance mbovu na Yanga ni wabovu. Tutakwenda kuimprove Jumapili inshallah kwamba kilichotokea kwenye Champions League ni sehemu ya mpira, na Jumapili inshallah tuna mchezo mwingine wa ligi, mchezo ambao tukishinda tunakwenda kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League, na ni mchezo ambao Young Africans tunaamini ni kipimo sahihi kwetu kuelekea kwenye mechi ya Confederation dhidi ya Club Africain, kwa sababu licha ya kumfunga Simba au kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba kwenye misimu ya hivi karibuni haimaanishi kwamba Simba ni timu dhaifu. Inamaanisha kwamba Yanga ni timu bora ambayo inajiandaa kushinda dhidi ya timu bora. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo maandalizi ya wakati wote ukicheza na Simba haimaanishi tunajiandaa na timu dhaifu. Rekodi ambayo tuko nayo inatusukuma, inatuhamasisha kujiandaa zaidi, kuweka nguvu zaidi kuhakikisha tutapata matokeo. Na nimekwambia point tatu hizi zitatupeleka kileleni mwa msimamo, lakini pia mechi hii dakika 90 zake zitatujenga vizuri sisi kuelekea kwenye mechi ya Confederation. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana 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 kwa wanachama na mashabiki wa Yanga, na ni mchezo muhimu sana kwa wachezaji, ni mchezo muhimu sana kwa mashabiki wetu, kwa sababu kimsingi, kiukweli kabisa, mashabiki wa Yanga sasa hivi mabega yanatuuma. Tumemiss kutetema.
Tunarudia mazoezini kutoka kwenye mechi ya Champions League Sudan. Kitu kikubwa ni kwanza kutumika kwenye psychology ya wachezaji wetu, psychology ya timu, kutoka kupoteza mchezo wa Champions League haikukuwa rahisi. Tulikuwa tumewekeza nguvu mingi. Sasa kwa hiyo inabidi watu watoke kwenye hiyo disappointment juu mchezo wenye wa nguvu unakuja wa dabi wenye mashabiki wanataka kuona timu inarudi katika njia nzuri, na pia tunaamini kama kwa kusema tusahau kidogo ile disappointment, inabidi tuingie kwenye huo mchezo na nguvu mingi, tutafute pointi tatu juu na mashabiki wa kwetu warudi kwenye hali ya morale ya juu na kuelekea kwenye mechi za mbele pia.